Nairobi, jiji la mawio ya jua, jiji zuri lenye urembo wa aina yake, jiji lenye nafasi kibao za kazi, ujasiriamali, uwekezaji na maendeleo. Nairobi, ndoto ya wengi ambao wanatafuta ajira na uwekezaji, jiji ambalo limebarikiwa kuwa na viongozi imara na werevu. Gavana wetu Mheshimiwa Johnson Sakaja, Seneta Mheshimiwa Edwin Sifuna, mwakilishi wa kike Mheshimiwa Esther Passaris, wabunge, wawakilishi wa kaunti, baraza la jiji pamoja na walinzi na askari kibao. Kumbe uzuri wa nyumba sio mlango. Ingia ndani ujionee maajabu yake. Usione wana Nairobi wanang'ara kama mbalamwezi, mioyoni mwao wana dukuduku linalowasibu. Eti usipokaa chonjo utapigwa nyongolo, wanavyosema wao. Dukuduku la uhalifu. Maskini, hizi ni nafsi, haya ni maisha ya watu. Tusichezee tope wakati tunajua vizuri kuwa paka hachezei mavi yake. Wahalifu wanawaibia wananchi wazalendo kadamnasi mchana kweupe. Wapo wanaokaba kwa kunyonga shingoni, huku wenzao wakipapasa mikobani na mifukoni kutoa simu, hela, saa na mikufu. Mtu akamatwa koo hadi anaishiwa na pumzi, wanakwenda na kumwacha hoi bila kujali. Wahalifu wameunda vibao vya kuwakabia koo wanadamu wenzao. Utu na unyama ulioje! Nairobi, vijana wengi wakora wanajificha kwenye vivukio, kona za mitaa na majengo ili kuwatendea uhayawani wapita njia. Wanawapiga watu kwa ukatili mkubwa na kuwaacha hoi. Wapo wanaopora kwa bodaboda zao, wanapita wakinyakua mali za watu na kuvurumisha pikipiki zao kama mapepo yakiabudu Lusifa kuzimu. Dukuduku la uhalifu. Wapo wanaoigiza kama ombaomba, kumbe ni wahalifu. Wanajinyenyekeza na kukaa mahali wakiomba misaada kwa wapita njia, kumbe ni ibilisi kasoro pembe. Chambilecho guru ustadhi wala binwala, hakuna panya mlokole. Wana Nairobi, sio wote wanaokuomba mkate wana njaa. Wengine wanajiandaa kwa visu na mashoka ili kukunyoa bila maji. Wapo wanaojitia kuulizia njia, mara oh, nimepotea, mara oh, naomba unionyeshe njia ya kwenda kuzimu. Jamani, kama sio shetani ni nini? Dukuduku la uhalifu. Wapo wanaoingia hadi majumbani na kupora mali. Wana ujasiri wa shetani maaluni kuingia ndani ya mwili wa muumini ambapo ni kufuru. Hawaogopi kukamatwa wala kuonekana, maana mbwa hana aibu. Wanabeba hadi kijiko cha kunywea dawa. Wapo wanaoiba kupitia mitandaoni, wanakesha wakidukua mitandao ya wazalendo wachapakazi wa nchi hii bila kuona haya. Wanaiba hela kwenye simu zao, hawaogopi hata idara ya ujasusi. Wanajiita wakali wa mitandao, kizazi cha watoto waasi. Dukuduku la uhalifu. Wapo wanaokuja kama wajakazi na watumwa watwana nyumbani, wanajitia unyenyekevu na upole wa njiwa, kumbe ni bundi wenye mikosi na laana. Wanakusanya mali na kutokomea gizani. Chunga sana ndugu yangu, maana nyuki hakumbatiwi. Wapo wanaovamia jioni maduka yanapofungwa, wanaovamia wauzaji na wahudumu katika kazi zao na kuwanyang'anya mauzo ya siku ile. Kupe mikiani pang'ombe hawa hawana aibu wala izara. Hujawahi kukabwa ukaambiwa utoe nambari ya siri ya huduma za pesa? Shetani kaolewa. Wapo wanaowatumia watoto kupora. Njoo mtaani kwetu jionee ni vipi watoto wadogo wanatumiwa kuwazubaisha wapita njia kwa kujitia kuomba shilingi 2 za maandazi, kumbe kitanzi kinaandaliwa. Dukuduku la uhalifu. Sitaki niseme kuhusu wizi wa watoto mitaani. Wanawake wanaongoza katika kuwapokonya wanawake wenzao watoto. Kwani utu wa mwanamke ulienda wapi? Hata hivyo, wanawake hampendani, sio ajabu. Tuyache hayo, msije mkasema eti mimi sijaoa, hivyo sijui chochote kuhusu wanawake. Dukuduku la uhalifu. Samahani, imebidi nicheke kidogo. Mimi nawaita wanaume wa kike, wanaume wanaovaa, kujipodoa, kuongea na kutembea kama wanawake, ili tu wawachune wanaume wenzao. Nchi imekuwa jangwa, hakuna hela wala ajira. Eti ni njia ya kujipatia hela. Njia pekee ni kukana jinsia zao na kujivika jinsia nyingine. Kufuru. Dukuduku La uhalifu. La kushangaza ni kwamba ikulu ya Kenya iko Nairobi. Jiji ndilo jiji kuu la Kenya, jiji la Nairobi, jiji la taifa lenye amani na uzalendo. Nikitafakari haya nashindwa kuelewa ndugu zangu. Viongozi wetu, acheni kulifumbia macho swala hili. Inspekta wa polisi Jenerali Japheth Koome, kazi kwako baba. Nimeona umemwaga vikosi vya GSU na RDU jijini. Watanyooka hawa. Niite Cleva Mjomba, mtunzi, mwandishi, malenga na msimulizi kutoka makale na mbali. Kupata kazi zangu nifuate kwenye YouTube na mitandao yote ya kijamii @ClevaMjomba. Nambari yangu ya simu na WhatsApp ni 0743897401. Cleva Mjomba, bakora ya jamii. Asante sana Mr. Real.